Nassoro Yanga, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Upo vizuri kabisa.
Mimi nipo vizuri.
Nassoro bwana, kamati ya masaa 72 imeshapitisha lungu lake na hukumu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Upande wa mashabiki wamehusika, wamehukumiwa kwa mara nyingine na wamehitajika kutoa faini. Kwa hukumu hizi kwa wekundu wa Msimbazi inajirudia, ni mara ya tatu hivi sasa tangu msimu kuanza. Kwa nini Simba na nyie mashabiki hasa mnakuwa pamoja? Nini ambacho huwa mnasema kupitia kamati ya masaa 72 na hiki kinachoendelea hivi sasa?
Kwanza hii kamati mimi sielewi. Nisiwe mnafiki. Ujue mimi sipendagi unafiki. Mimi napenda kuongea ukweli. Kamati ya masaa 72 mimi siielewi. Na sijui kama ipo masaa 72. Mimi najua watu hapo wanatengeneza tu kuishusha Yanga, kuitoa Yanga kwenye reli.
Kwa nini unasema Yanga huku adhabu zinatoka pande zote, timu zote 16 zinahusika?
Haiwezekani. Hizi adhabu zina utofauti na zina unyanyasaji ndani yake. Ukifika hatua tukitaka kuongea ukweli tuongee ukweli. Masaa 72 ipo kwa ajili kuikomoa Yanga Afrika. Na kurudishia nyuma, sio siongei bila namba. Mimi nikiongea naongea na namba. Dabi iliyopita unaikumbuka?
Naikumbuka vizuri.
Selemani Mwalimu hakufanya adhabu, hakufanya kosa. Bado mechi mbili za dabi. Selemani Mwalimu kafanya kosa bado mechi mbili za dabi. Masaa 72 alitoka kumhukumu Selemani Mwalimu.
Hukumu haikupita
Haikupita mpaka alipomaliza kucheza mechi ya nini?
ya dabi,
Ya dabi. Narudi huku nyuma sasa. Sasa hivi Mudathir adhabu ananikosa kafanya mechi gani?
mechi ya Pamba Jiji pale Mwanza.
Pamba Jiji, kutoka Pamba Jiji mpaka inapangwa dabi zimepita mechi ngapi?
Ishapita mechi takriban kama sio tatu ni mbili
Kwa nini hakuadhibiwa na kuja kuadhibiwa leo bado mechi ya dabi? Kuna nini ndani yake? Hii ni mipango maalum. Hii mipango maalum. Kwa nini Selemani Mwalimu aliachiwa kupewa adhabu acheze dabi? Kwa nini leo Mudathir anapigwa adhabu asicheze dabi? Na hawa watu walifanya makosa yanafanana karibu na dabi. Kwa nini yule aliachiwa dabi kacheza, baada ya dabi akaja kufungiwa? Kwa nini leo huyu kafungiwa kabla ya dabi? Kuna nini? Ndio maana nikakwambia masaa 72 ipo kwa sababu ya kuihujumu Yanga. Tunarudi tena sehemu nyingine. Ukitaka kujua masaa 72 ina shida. Kwa sababu hii kamati ina shida. Refa aliochezesha Yanga na Namungo alishushwa daraja, alisemaje? Alifanya makosa kwa nini?
Ya kujirudia,
Ya kujirudia rudia, si ndio? Mashabiki wa Simba hiyo anapigwa adhabu ya mara ngapi?
mara tatu mfululizo.
Mara sio ajirudia. Kwa nini Simba haijafungiwa asiingie mashabiki? Si kama ukirudia rudia unapigwa adhabu kubwa?
Huenda hiyo kanuni haipo,
Ipo. Ipo. Kama haipo kwa nini refa alishushwa? Kafanya makosa kujirudia. Refa wa Namungo na Yanga ameshushwa daraja, kafanya makosa kujirudia. Mashabiki wa Simba wanapigwa adhabu mara ngapi? Wanaleta vurugu uwanjani? Si mara tatu. Kwa nini hawafungiwi? Si kwa sababu ukijirudia rudia unapigwa adhabu kubwa. Mashabiki wa Simba wamefanya kujirudia, kwa nini wanaachiwa kuingia ndani uwanjani? Kwa hiyo manake bado masaa 72 inawapa favor Simba. Kwa hiyo masaa 72 ipo kwa ajili ya kuwapa favor Simba.
wewe ndio unatafsiri hivyo.
Ya, angalia hata marefa wanaofungiwa. Refa aliochezesha Yanga na Namungo alishushwa daraja. Refa aliwanyima Singida penalti mbili mechi na Simba kashushwa daraja. Nipe jibu.
Hapana.
Kwa nini hajashushwa? Huyu huko kaenda kushushwa, aliwanyima. Alomnyima Namungo penalti moja kashushwa daraja. Alomnyima Singida penalti mbili hajashushwa daraja. Wewe unaona hii kamati ipo fair? Mimi natoa na data. Wafuateni masaa 72 kawaulize mimi nachoongea hichi na wao waje na data. Na ndio maana nimekuambia masaa 72 hapo kimapenzi tunarudi kwenye hela. Masaa 72 imekuja kufanya biashara kwenye mpira wetu.
Biashara na soka.
Ya, masaa 72 wamekuja kufanya biashara kwenye mpira wetu. Kila kukicha adhabu za hela. Kila kukicha mtu akifungiwa anapigwa faini hela. Hizi hela zinaenda wapi? Tumeambiwa hizi hela zimeenda wapi, zinafanywa nini? Wao wakikosea wanapigwa adhabu na nani? Kwa sababu wachezaji wengi, kwa sababu masaa 72 mpaka sasa hivi wamekusanya milioni 150. Ukijumlisha timu zote mpaka sasa hivi masaa 72 wamekusanya hela milioni 150. Hizi hela zimeenda wapi? Mbona hatuambiwi matumizi yake? Na wao wakikosea wanapigwa adhabu na nani? Mpaka leo mchezaji bora Wa ligi iliyopita unamjua?
Mimi simfahamu.
Mpaka leo mfungaji bora akapewa tunzo yake.
Hapana.
Haya, wao wanapigwa adhabu na nani? Wao wanapigwa adhabu na nani? Wao wanawapiga adhabu vilabu, mashabiki, wachezaji. Wao mpaka leo tunzo hawajatoa ya msimu uliopita. Wanaadhibiwa na nani? Hii ni aibu kwenye taifa letu. Kwenye upande wa mpira, hii ni aibu kubwa. Johnson Ahoua akacheza ligi ya Tanzania, mfungaji bora, mpaka leo yupo Belouizdad hajapata tunzo yake. Hivyo Ahoua anaongeleaje mpira wetu huko? Nikuulize mimi wewe, Ahoua leo anaongeleaje mpira wetu? Kwa sababu mpaka leo kaondoka, hadi mchezaji kacheza kama mfungaji bora, mpaka anahama anaenda timu nyingine, tunzo yake hajapata. Wao wanaadhibiwa na nani? Swali dogo tu, wao wanaadhibu kila siku, wanakusanya hela na wao wanakosea, wanaadhibiwa na nani? Ndio maana nimekuambia masaa 72 imewekwa kwa ujanja ujanja. Hii masaa 72 mbona igeuke upande wa shirikisho, hajatoa tunzo wapigwe adhabu? Yaani ukija kupiga hesabu mpaka ligi ikiisha, bingwa wa ligi na masaa 72, yaani masaa 72 watakuwa wamepata hela nyingi kuliko bingwa wa ligi. Angalia hizi faini wanazozipiga. Utasikia mara milioni 10, huyu milioni 5, si alafu wao kiatu mfungaji bora hajapewa tunzo. Wao wanapiga tu mafaini, wanapiga mafaini. Nyinyi mbona huko makosa yenu hamuyasemi? Nyinyi mbona makosa yenu huko hamtugei majibu? Sio huku tu unapiga faini na wewe hukutoa majibu. Mpaka leo ukiwafuata watu wa Simba watakwambia MVP aliyopita nani?
Jean Charles Ahoua.
Ahoua. Ukiwafuata wa Yanga watakwambia MVP aliyopita nani?
Pacome Peodoh.
Pacome Zouzoua. Kwa sababu gani malumbano haya yanakuwepo? Kwa sababu shirikisho imemeza tunzo za watu. Hii inakuja hivi kwa sababu shirikisho imemeza tunzo za watu. Kwa hiyo kabla hawajapiga vilabu faini, kabla hawajawapiga wachezaji faini, kwanza waje na majibu yetu. Tunzo zimeenda wapi? Susha naelewa mpaka hapo.
Elewa vizuri.
Nakwambia mshukuru Mwenyezi Mungu kuniweka hai mimi mpaka leo. Shukuru Mwenyezi Mungu kuniweka hai mpaka leo. Mimi nitaongea ukweli mpaka mwisho wa maisha yangu. Sitaogopa kuongea ukweli. Hiyo sisi tunataka kabla hawajawapiga vilabu hivi faini, kabla hamjawapiga wachezaji wetu faini, njoeni mtuambie tunzo zile msimu uliopita ziko wapi? Je, mdhamini wa timu, mdhamini wa ligi hajatoa tunzo? Tokeni mtuambie. Hao mdhamini wa ligi katoa tunzo, mmekula? Watoke waje kutuambia na wao. Sio wanatupiga tu kila kukicha, anapigwa faini huyu, pigwa faini huyu, pigwa. Mbona nyinyi mjipigi faini? Kuna shida gani hapa chini? Kipindi mnagombea ndani ya shirikisho mlisema mnakuja kuukomboa mpira wetu. Hapa ndio mnaukomboa au mnauzamisha? Tunataka majibu.
Nasoro Yanga, turudi pale kwa Mudathiri. Naona ni taarifa ambazo zinazidi kuenea kwenye mitandao ya kijamii hasa kwa mashabiki wa pande nyingine tofauti na Young Africans. Wanasema Mudathir Yahya achangiwi pesa na mashabiki wa Young Africans, lakini kwa upande wa Djigui Diarra alichangiwa pesa. Hii imekaa vipi? Wanaonekana kama wanapenda sana wachezaji wa nje, lakini wachezaji wa ndani wanakuwa wapi thamani yao? Nyie kama mashabiki wa Young Africans mnawajibuje watu wao na nini ambacho mnapenda kuwaambia zaidi?
Kwanza wao sio mashabiki wa Yanga. Hili swala lipo ndani ya mashabiki. Sio ushaelewa? Wao wakitaka hivyo wafanye mchango wao kwa wachezaji wao. Sisi tunaenda kuangalia kiwango cha mchezaji kapigwa faini kiasi gani. Unamfananishaje Mudathir na adhabu ya Djigui Diarra? Djigui Diarra alipigwa faini adhabu ya milioni ngapi? Milioni 4. Mudathir kapigwa adhabu ya milioni ngapi? Milioni 1. Na adhabu tofauti. Si ushaelewa? Na makosa kila mtu katenda tofauti. Djigui Diarra makosa yake alikuwa anaitetea Yanga. Anataka kupigana kwa ajili ya Yanga, amemwagika jasho. Na ndio maana akachangiwa kwa sababu jasho la Yanga alikuwa analipigania.
Kwani ile fighting spirit ya Mudathir Yahya ilikuwa ni kwa ajili ya nani?
Wapi? Mudathir kapiga tu, alikuwa anatembea, alikuwa makala kwa ibidi acheze fair tu. Si ushaelewa? Mudathir kapiga kipindi anakimbia. Djigui Diarra sisi tunaongea Djigui Diarra alisukumwa.
Goli likafungwa akawa analalamika, akawa anaipambania pointi 3 ya Yanga. Kwa hiyo asitaki kutuchanganyisha kati ya sisi na wachezaji wetu. Tunajua mchezaji gani wakati gani wa kuchangiwa, sio wao wanavyotaka. Ujue Yanga sisi hatupelekwi na mtu, Yanga tunajipeleka wenyewe. Kwa hiyo hapa kwanza watu wache watusubiri, wao waendelee na timu yao. Kama wanajua kujadili, kwa nini wasijadili timu yao? Waliambiwa tarehe 27 mwezi wa 3 watapewa kadi, mpaka leo wamepewa? Ilipofika tarehe 27 walidanganywa kuwa wataanza kusajiliwa matawi. Kawaulize mpaka leo kuna tawi gani limesajiliwa? Hii ndio ilibidi waulize kama wanajua uulizaji. Ilibidi waulize maendeleo kwenye timu yao, sio waulize mchezaji wa Yanga kwa nini ukachangiwa hujachangiwa. Kwanza uiulize timu yako maendeleo, alafu ndio mfuate jirani.
Nassoro Yanga, hivi unajua kwamba dabi inachezewa wapi ya Mei 3?
Mimi hapa tu, sisi watu wa Yanga hatuna pressure ya dabi pa kwenda kuchezewa. Sisi Simba hata tuambiwe tukacheze nao chini ya bahari, tutawafunga tu.
Kwa uhofi huenda taarifa zinavyochelewa maandalizi yakawa tofauti.
Sisi hatuhofii na wala hatuna pressure. Mimi nasema kama ingewezekana shirikisho wangepitisha tuende kuchezea Bunju kule Mo Arena, na tungechukua pointi 3. Tena sio tuchezea. Mimi nilitaka waende wachague uwanja wa Mo Arena, Kanjibai akae kati, Ahmed Ally awe lazimeni. Sisi bado hiyo mechi tunashinda.
Nassoro.
Nakwambia tena. Yaani nakwambia twende wachague uwanja wa Mo Arena, Kanjibai akae kati awe refa, Ahmed Ally awe lazimeni upande huu, Mangungu awe lazimeni upande huu. Sisi tunachukua pointi 3.
Pointi 3 muhimu mnazichukua.
She wangu, hatua kama hizi za kwenda kuchukua ubingwa, Yanga anaga masiala. Wanakumbuka mwaka jana hatua kama hizi tuliwafanya kitu gani? Hii sasa aliyomkanyaga mwenzake kamkusudia, sio bahati mbaya.
Huenda Mei 3 ndio ikaamua hatima ya Young Africans.
Huko Mei 3 kwa nini unanipeleka mbali? Mei 3 mbali, mwambie ashinde na mimi nimfunge Azam, tukutane Unguja kwanza kabla Mei 3. Mbona ing'ang'ania Mei 3 mbali?
Uko mbali Nassoro.
Sisi tumemisi mshangazi wetu. Unaniambia Mei 3 mbali kote huko. Sisi tunataka tarehe 29.
Unamtaka tarehe 29.
Wewe kwa nini unaenda Mei 3? Mwambie akaze buti tukutane tarehe 29, sio Mei 3. Tukutane kwa Mei 29 Unguja, tukimaliza Mei Unguja Mei 23, Mei 29 au Mei 3 hiyo ndo achague wao uwanja gani si tuje.
Vipi na kwenye CRDB?
CRDB huko atakuwa afiki. Anaenda kujivunja na TRA. Hii nakwambia weka, anaenda kujivunja na TRA. Hawezi kwenda kukubali aende kufungwa mara tatu. Yaani dabu apigwe Unguja, apigwe ligi aje kupigwa FA. Sisi tuna operation ondoa uongozi wa Simba madarakani. Na ndio maana tumepeleka kikosi kile. Tumepeleka kikosi kile Unguja. Tuna operation ondoa viongozi wa Simba, operation ondoa viongozi wa Simba madarakani. Piga kule, piga tarehe 3, piga CRDB, sisi tumeng'oa uongozi wa Simba. Yaani kuna operation. Operation. Muona babu kapanda mori. Hao ndio wanakuambia yani mori. Ukisikia mori yani naongea hapa ndugu zangu wa Masai wananielewa ningesema umepanda mori. Si ushaelewa? Sisi tuna operation huo maalum mwaka huu. Timua madarakani wauni. Tuna operation ya kutimua madarakani wauni na wataondoka. Tuna mashabiki wa Simba wameshindwa kuitetea timu yao, tunaenda kuitetea sisi Yanga Afrika.
Shukrani Nassoro.
Asante.